Sana na wananchi walinipigia simu usiku, nikaamka na mimi nikaja nikaona kwa macho yangu, alafu nikarudi. Na leo asubuhi nimekuja hapa nikakuta tena utengenezaji unaendelea. Sasa kidogo hii kitu hii inatupa mashaka kwamba hivi mkubwa anapokuja kutembea huku ndo watu wanajua kwamba kule kunaishi watu au inakuja kwa ajili yako tu. Kwa hiyo sisi tunaomba utusaidie kwanza kwa hili kwamba hii barabara sisi kipekee Chama cha Mapinduzi kwenye kata hii ambao sisi tuna kazi ya kufanya mwakani na 2025, kilio kikubwa cha wananchi wa kata hii ni hii barabara. Hii barabara ikifutwa yote ikawa na lami mpaka ikakutana Mbande, ambako lami iliyotoka Temeke imeishia Mbande. Juzi mvua imenyesha hapo katikati Mbande kulikuwa kupitiki. Yaani alikuwa huwezi kutoka hapa kwenda kule. Na leo tumefanya makusudi sisi kuja kusimama hapa kwa sababu hapa napo palikatika. Kwa gari ilikuwa ipiti hapa kwenda huku. Huku kote kumetengenezwa usiku. Ndio maana tumekuja hapa tukuambia na ujionee mwenyewe kwamba hii hali inayofanyika hapa si hali nzuri. Lakini kuna jambo lingine nalo nisikitisha sana kwamba mkandarasi aliyopewa ujenzi wa hii barabara kipande hiki kina zaidi ya mwaka. Kina zaidi ya mwaka hiki kipande kutoka pale kuja hapa. Maana kama ilianza ile study mpaka leo, maana tunazungumzia aidha miaka miwili. Sasa kiukweli ni kwamba inawezekana wakai watu hapa, lakini wana CCM tuko hapa na tunapiga kelele sana kwa ajili ya kumsaidia Mama Samia Suluhu Hassan ili jambo ili limalizike, ili na wananchi wa hapa watu waondoe kwenye adha, ili na wao wajisikie wako Tanzania ya Mama Samia Suluhu Hassan, ambao mama wa watu anaupiga mwingi kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania, lakini inawezekana kuna baadhi ya watu wanamwangusha. Sasa Mheshimiwa Waziri, mimi ni kuombe hata hii barabara ulivyotembea kutoka pale kuja hapa, mimi ndo mwenyekiti kwenye kata hii. Hii barabara mvua imenyesha hapa, hii barabara ikatengeneza spoti nyingi sana. Lakini baada ya kutengeneza zile spoti, majuzi kati hapa, kumbe ujio wako ndio umesababisha hii barabara imemwagwa pale, huu ni mchango umemwagwa hapa, alafu ikamwagwa na uji juu. Kwa maana yake humu kuna spoti nyingi sana. Kwa hiyo hata ikifunikwa lami hapa, maana yake ndani ya miezi miwili mitatu inabonyea hapo, tutakuta matunda viazi.
Elson Edward Mwelazi. Nilikuwa ni kaimu meneja wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam.
Mheshimiwa Waziri, hatusikii, ongeza sauti.
Sasa mpunguze kuongea ili tumsikie.
Tulieni basi, nyie tulieni, mtamsikia.
Ndio, tuendelee engineer.
Yes. Kwa kifupi, eneo hili la Msongola tuna kipande cha barabara cha kilomita 1.2 ambacho tulimpatia mkandarasi anaitwa Ngenda Construction Company Limited, na alianza rasmi kazi tarehe 4 Januari 2023, na mkataba wake wa awali, muda wa utekelezaji wa mkataba wa awali ulikuwa ni miezi 6, na kutokana na kwamba kipindi cha mwezi wa 4 kuna mvua ambazo zilijitokeza. Zilivyojitokeza zile mvua, tukampatia ongezeko la muda na muda wake ukawa unaisha tarehe 3 Novemba mwaka huu. Mpaka sasa huyu mkandarasi ni kwamba anatumikia adhabu ya kutokumaliza mkataba kwa wakati kuanzia tarehe 3 Novemba mpaka tarehe hii ya leo. Ni kweli ni kwamba kulikuwa kuna changamoto mbalimbali, lakini pia mkandarasi mwenyewe alikuwa ni mzembe. Kuna sababu nyingine ambazo zilikuwa zinawezekanika kabisa kufanyika, kama ambavyo amezungumza mwenyekiti wa CCM. Tumekuwa naye karibu, amenipigia simu mara nyingi, siku nyingine nakuja tunaangalia kwa kuna changamoto ya vumbi, tunakuja tunatatua, lakini ni mkandarasi ambaye alikuwa anasukumwa mara kwa mara. Kwa alichozungumza katibu wa CCM ni sahihi kabisa, mwenyekiti wa CCM ni sahihi kabisa, lakini kulingana na mkataba tulionao sisi tutamwadhibu kutokana na mkataba tulionao, na kwa sasa hivi yupo kwenye DLP defect, anatumikia adhabu ya.
Mwenyekiti. Sawa sawa.
Ndio. Kwa jina anaitwa Engineer Samuel Gati.
Ongeza sauti.
Kwa jina anaitwa Engineer Samuel Gati, ni mwakilishi wa kampuni ya Ngenda Construction. Kama alivyotangulia kusema kaimu meneja, kama alivyotangulia kusema kaimu meneja, kama alivyotangulia kusema kaimu meneja, mradi kweli ulianza tarehe 4 mwezi wa kwanza. Kulikuwa na sababu mbalimbali za kuchelewa kwa mradi. Sababu kubwa ni mbili. Moja ilikuwa kipindi cha mvua. Baada ya mvua kunyesha, ilibidi mkataba urudiwe upya kulingana na design ya mwanzo. Ilionekana kwamba design ya mwanzo ilionekana iko chini. Baada ya mvua kunyesha, mkataba ukarudiwa Ili tujaribu kupandisha barabara ikae katika level za juu. Baada ya hapo, katika kukubaliana hayo, ikafika muda wa mkataba ambao ulikuwa ni miezi 6, ukawa umekwisha. Ulipokwisha tukaomba ongezeko la muda na tukakubaliwa, lakini wakati huo huo na GN nayo ilikuwa ime expire. Kwa hiyo na yenyewe iliombewa extension ambayo ilikuja kutoka mwezi wa 10 tarehe 12. Kwa hiyo baada ya hapo tukaendelea na maandalizi yanayofanyika, lakini hatukufanya kwa sababu labda tulikuwa tunajua kuna uongozi unakuja. Hapana, sisi tulikuwa hatujui chochote isipokuwa tulikuwa tu kwenye ratiba za kawaida. Wakati wa utendaji kazi hapa katikati, nafikiri kuna hizi mvua ambazo zilitangazwa hapa za El Nino. Kwa hiyo zilivyoingilia, basi na sisi kidogo tukawa tumesimama, angalau tulikuwa standby kwa kile kinachoendelea. Kilichofuata tulikuja kurekebisha barabara ili tuendelee na hatua zinazofuata. Labda naweza nikaelezea hivyo, Mheshimiwa Waziri.
Haya, asante. Asante. Na katika maelekezo yake akazungumza hii barabara ya Msumbiji kuja hapa Msongola mpaka Mbande, na akasema ninajua upande huo kuna wananchi wengi, pamoja na barabara hii ya mabasi ya mwendo kasi, hebu fika kipande hiki cha barabara na uhakikishe barabara hii inajengwa kiwango cha lami, ili wananchi na wenyewe hawa wajue tuna rais na ambaye anajua jiografia ya maeneo haya. Kwa hiyo naomba mpokee salamu za mpendwa wetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Barikiwe sana.
Kwa hiyo nimefika, tumeanzia pale Msumbiji. Wapo wananchi wachache ambao wanajua wanaweza wakacheza na vichwa vya wananchi walio wengi ambao wanasubiri barabara hii na wanadhani wanaweza wakacheza na kichwa cha serikali. Pale nimewaambia kwamba serikali hii huwa haijaribiwi na watu wenye uchu wa masilahi ya wachache siku zote wamekuwa kwenye upande wa kushindwa. Pale tunatakiwa kuweka barabara, kuweka roundabout ili mtakapokuwa mnatoka huku Msongola mnaenda Msumbiji, pale panaitwa Msumbiji, kuwe kuna roundabout ya kisasa kabisa. Na barabara hii inayoenda Mbande kuna kilomita 3.8 ambazo baada ya hapa naenda kuzikagua. Mheshimiwa Rais ameshatuwezesha na ametupatia fedha ili mkandarasi na yenyewe ataandike lami.
Amina. Safi sana.
Kwa hiyo barabara hii ya kuanzia Msumbiji kule Chanika, ambaye ameniamini na kunipa dhamana ya kumsaidia kama waziri wa ujenzi, fedha tayari tumeshapatiwa pale njia kwenye roundabout Msumbiji pale tunaenda kujipanga na Mheshimiwa mkuu wa mkoa ili wale ambao wamewahi mahakamani, mahakama tunajua ina taratibu zake na ndiyo inasimamia haki, lakini nimewaambia kwa upande wa haki, upande wa TANROADS, ile barabara ni kwa mujibu wa sheria ya mwaka 1932. Sasa wale ambao wako kwenye road reserve ya mita 22.5, ukiangalia majengo yao yani hayawezi kuwa na umri huu. Kwa hiyo na nyinyi mnaweza mkaona, nimwambie wajiandae kisaikolojia, kwa sababu sheria ni msumeno na sheria mahakamani unakoenda ujue mahakama ndiyo inasimamia haki, na haki ya TANROADS toka mwaka 1932 imepewa haki ya mwananchi yeyote ambaye anavamia barabara mita ndani ya mita 22.5. TANROADS anapokuja anatakiwa afanye kama unavyovamia treni. Ukivamia treni kwa mbele, si unajua inayotokea. Sasa wale wananchi wajiandae kisaikolojia, na nitumie nafasi hii kuwaambia wananchi wote kote nchini ambao wamevamia barabara ndani ya mita 22.5 wajiandae kisaikolojia. Na nitumie nafasi hii kuwaelekeza mtendaji mkuu wa TANROADS pamoja na mameneja wote wa mikoa wasimamie mitandao ya TANROADS pale ambapo mwananchi anavamia barabara ndani ya mita 22.5 wachukue hatua haraka sana, wasubiri waziri mpaka afike kule. Ona hapa Dar es Salaam, Injinia Mkumbo, tunaanza na wewe, lakini meseji hii wafikie mameneja wote wa TANROADS mkoa mzima, naibu katibu mkuu, tuko wote, wizara simamieni haya maelekezo.